Mtazamaji wa Simamia TV, leo nipo hapa Kigarama na nipo na shabiki bila shaka ni wa Simba kutokana na jezi yake.
Nacheza
Sasa tunafahamu timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga, zimetinga hatua ya robo fainali. Mimi nitaongea na shabiki wa Simba hapa kutokana na timu yake kupangwa na Al Ahly ambao mara nyingi wamekuwa wakicheza nao na wakitoshana nguvu. Kwa upande wake kwanza anazungumziaje mchezo huo? Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Matayo.
Unazungumziaje timu yako ya Simba kupangwa na Al Ahly? Mnawaweza?
Timu yangu ya Simba kupangwa na Al Ahly, mi naona sio maajabu sana kwa sababu sio mara moja tunacheza nao. Kwa ni Simba na itatumia mbinu gani kuwafunga Al Ahly? Ila Al Ahly sio kwamba ni wagumu sana. Al Ahly ni watu wa kawaida, ni timu ya kawaida. Sema tu Al Ahly ukicheza nao kwa makini, usipocheza nao kwa makini kweli unaweza kaaibika. Ila siwezi nikasema kwamba Simba wana mechi ngumu kwa upande wangu.
Mnatoboa?
Tunatoboa.
Una utabiri wowote kwamba mtashinda ngapi kwa Mkapa?
Uwanja wa Taifa 2-1.
2-1. Wewe unadhani matokeo mazuri ya 2-1?
Kwa sababu tukienda kwao tukakaza tunatoka sare. Wale sare kwao inawezekana, sio mara moja tuna draw kwao.
Sawa, kwa hiyo mna uhakika wa kutinga nusu fainali.
Simba.
Maana watu wameita majina wanasema mwaka robo, mara hivi. Vipi mtatinga nusu fainali?
Kwa kikosi chetu sasa hivi sina uhakika sana, ila yawezekana tukatinga. Ila kwa kikosi chetu kweli sio kizuri, niseme ukweli.
Mbona blaza kama hapo kidogo ulishika na kidevu kama hujiamini. Uamini timu yako?
Timu yangu naiamini, ila kwa kikosi kile sidhani.
Sawa, labda tuje kwa upande wa watani wako. Unawazungumziaje kupangwa na Masandawana, Mamelodi?
Wale wenyewe wameshatoka.
Kwa nini?
Wale wameshatoka kwa sababu mpinzani wetu tunayecheza naye yule anafungwa 5 na Mamelodi. Sasa Yanga unamweka Yanga na Mamelodi, Yanga hana hata robo kwa Al Ahly. Sasa sinaona wewe mwenyewe kabisa safari yao imeishia hapo.
Kwa safari yao imeishia hapo na Mamelodi.
Na wanamshukuru Mungu kufika robo finali.
Sawa.
Hata hivyo Mungu amewasaidia. Si mara yao ya kwanza kufika robo finali.
Kwa maneno yako kutokuiamini timu yako na kwa Yanga unamaanisha zote ni zinatoka.
Ni sawa Yanga wapo vizuri tuseme kwa kiasi. Ila angalau wangepangwa labda na Al Ahly. Ila kupangwa na Mamelodi hamna.
Mtazamaji wa Simamia TV, nikiendelea kuzungumza na mashabiki hapa, nipo na shabiki wa Yanga. Yaani sina haja ya kujielezea, jezi uzi unaelezea.
We Juma, reka guhagarara,
Mambo vipi?
Salama kabisa.
reka guhagarara,
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Herman Silvano, jina maarufu Maregea.
ati reka.
Jina maarufu?
Maregea,
Maregea. Ni mkazi wa hapa hapa
mkazi wa hapa hapa Kumwendo.
Kumwendo. Sasa wewe ni shabiki wa Yanga na timu yako mmepangiwa na Mamelodi, lakini huko mtaani na baadhi ya watani wenu Simba wamekuwa wakizungumza kwamba safari yenu imeisha hapo. Wengine wanasema mnapigwa sita. Wewe kwa upande wako unaizungumzaje timu yako?
Mi timu yangu naiamini sana. Kwanza wanaona wenyewe jinsi inavyocheza. Wale ni watu wa tano tano kila wakikutana na mtu. Kwa hiyo Mamelodi ni timu nzuri na Yanga pia ni timu nzuri, lakini Mungu anasaidia, yawezekana tukawanywa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Mungu, tunaomba Mungu atujalie tu, yaani game ifike afu sisi tuendelee vizuri.
Kwa upande wa kutinga nusu fainali una uhakika wa asilimia ngapi?
Uhakika wa kutinga nusu fainali, uhakika ni wa 70% tunao kabisa, kwa sababu anayefanya ni Mungu. Mungu akitusaidia tunaingia kabisa nusu fainali.
Sio uwezo wa wachezaji pia?
Uwezo wa wachezaji upo, lakini Mungu anasaidia anayejisaidia. Inatakiwa wapambane twende, lakini timu Yanga ni timu nzuri kabisa.
Sawa, ndugu zako watani wako upande wa pili wamepangiwa Al Ahly wa Arabu, walishangilia sana wakati draw imefanyika, wakasema huyu tunamweza. Unazungumziaje, wanatinga?
Hao wa Simba wao na wenyewe wao wataishia hapo kabisa, kwa sababu naangalia wakikutana na Tanzania Prison wanapigwa kama ngoma. Sasa wakikutana na Al Ahly kabisa pale wananywewa mengi. Safari yao na yani wenyewe kabisa safari yao yani wakipambania wapambanie draw au kufungwa kabisa.
Sawa, na unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu ambapo mnakutana kwa mara ya pili, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa miaka ya nyuma sana, Mamelodi ilikuwa sio hii. Unawaambia nini kuhusiana kwenda kwa uwanja wa Mkapa labda kujaza, lakini pia kutoa support kwa timu yenu?
Mimi nachoweza kuambia washabiki wa Yanga, yani wazidi kuomba Mungu tu. Alafu siku ya kuingia Kucheza washangilie kabisa kweli kweli. Kama ni kujaza uwanja wa ujaze kabisa. Sisi hatuna mbambamba wala hatuna hofu.
Mtazamaji wa Simamia TV, nipo na mwingine hapo mshabiki, atanambia ni mshabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Salama kwema.
Kwa majina unaitwa nani na mshabiki wa timu gani?
Kweli mimi naitwa Emmanuel AK Okwinyo.
Okwinyo.
Yeah.
Okwi.
Naam.
Katika ushindi wa Simba kuitandika Yanga mabao 5 mwaka 2012 13 kama sitokuwa nimekosea, Okwi alikuwepo. Tunamkubali sana.
Sana.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu wa dhidi ya Al Ahly siku ya Ijumaa. Hatua ya robo fainali unazungumziaje?
Kiukweli huu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Al Ahly ni mabingwa watetezi na Simba itakuwa underdog yani kwa Al Ahly. Oi. Labda kwa sababu tutakuwa uwanja wa Taifa huenda tukashinda.
Na labda kwa uwezekano wa ninyi kusonga mbele hatua inayofuata ya nusu fainali unaionaje?
Kikubwa ni kuweka ushirikiano. Tukiweka ushirikiano lazima Simba tutashinda uwanja wa Taifa. Tukirudiana marudiano tutaenda hapa ni 2-1. Kwa hiyo tutaenda kulinda magoli.
Tumeona safari hii viongozi wa kiserikali, waziri husika wa michezo amezungumza kwamba Watanzania tunatakiwa kuwa wazalendo, hususani ile tabia ya kwenda kuwapokea wapinzani. Tulikuwa tunaishuhudia sana, unakuta labda mashabiki wa timu labda Yanga wameenda kuwapokea wapinzani wa Simba au wa Simba wameenda kupokea wapinzani wa Yanga. Amesema hiyo hapana, na ukifanya hivyo lazima uonyeshe kitambulisho chako kwamba wewe ni Msauzi au ni Mtanzania. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Lakini ile ni jezi. Mimi nilisikia Walizungumzia sana kuhusu sijui kama ni mechi ya Simba na Yanga, kama sasa hivi tarehe 29 Simba ikicheza eti Yanga hawezi kuruhusiwa kwenda amevaa jezi ya Al Ahly.
Na jezi pia.
Sasa sawa, hiyo anachozungumza ni sawa. Je, kama hatovaa jezi ya Al Ahly atakuwa amebadilisha moyo wa Yanga kwenda Simba au?
Je, na hapo hapo na mimi nikuulize tena swali.
Naam.
Amevaa uzi wenu wa Simba wote.
Ndio.
Alafu Simba anafungwa anashangilia, anashangilia goli, inakuwaje?
Hapo swali liende kwa waziri, sio kwangu mimi. Mamake ndo aliyezungumza hivyo. Mamake mtu hawezi kumbadilisha kutoka upande huu kwenda upande mwingine, itakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo sio sahihi kusema mtu asivae jezi ya timu pinzani, avae yote moja kwa moja.
Kama ni hivyo basi upinzani utoke. Ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini malizia kwa kuambia mashabiki wa Simba labda kwenye mchezo huo nini mkifanya nyinyi kama mashabiki ili timu yenu isonge mbele.
Mimi kikubwa atakayeweza afike uwanja wa Taifa. Atakayeshindwa basi afike kibanda umiza.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.